Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Hotuba ya Rais William Ruto kipindi ambapo alikuwa anazindua Vision 2060 imeweza kukataliwa. Rais William Ruto aliwaambia Wakenya kwamba ni wakati wa kuweza kuleta katiba mpya, katiba ambayo haitakuwa na kipengele cha public participation, na akasema kwamba huu uchaguzi ambao tunaandaa baada ya miaka 5 umefanya Wakenya au viongozi kutotimiza ahadi ambazo wanapea wananchi. Je, ni ukweli? Haya ndiyo naomba tuweze kuyaangalia mtazamaji wangu kwa undani, lakini kwanza kabisa ninawaomba kwa moyo mkunjufu, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele. Kifanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu. Karibu tusonge mbele. Unajua sometimes Rais William Ruto kuna hotuba ambazo anatoa mpaka Wakenya wanajiuliza, da, kwani huyu mjamaa anataka kuleta katiba ambayo itamfanya yeye aongoze bila ya kuulizwa maswali?
Kenyans, hamjui yule mtu mnadeal na yeye. Eh? Anasema ya kwamba anataka Kenya ikuwe na katiba yenye hahitaji mwananchi akuwe consulted.
Angalia katiba ya mwaka 2010, mtazamaji wangu, inasema kwamba power belongs to the people, uongozi na mamlaka yako kwa wananchi. Na kabla serikali haijaweza kufanya hatua zozote, lazima iweze kushirikisha wananchi, lazima waweze kupata maoni kutoka kwa wananchi, kipengele ambacho kinaitwa public participation. Lakini nimeketi chini nikamsikiliza Rais William Ruto alipokuwa anazungumza kipindi cha uzinduzi wa hii Vision 2060. Mtazamaji wangu, nimeona kuna mambo ambayo Rais William Ruto ambaye anayapanga, mambo ambayo si mazuri kwa wananchi. Rais anasema kwamba ni wakati ambapo Kenya inapaswa kupata katiba mpya. Of course. Na akasema kwamba hiyo katiba mpya isiruhusu wananchi kukua na public participation. Eti katiba ambayo inaruhusu serikali kufanya jambo bila ya kushirikisha wananchi. Msikilize.
It is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us to consult the people.
Kenyans, hamjui yule mtu mnadeal na yeye. Eh? Anasema ya kwamba anataka Kenya ikuwe na katiba yenye hahitaji mwananchi akuwe consulted. And that's why akiwa huko Naivasha alikuwa anasema ya kwamba they must win that election, meaning that yeye ako na plan after that election, ako na plan. Ulisikia akisema yeye anahesabu before afike miaka 90. Eh? Akasema he should be long term. Hapo kuna message yenye iko. So dear Kenyans, huu msee wenu yeye anataka hii katiba ibadilishwe.
Imagine a situation whereby serikali inataka kupitisha mswada wa bajeti. Kulingana na katiba ya sasa hivi, mtazamaji wangu, inasema kwamba there must be a public participation. Lazima washirikishe wananchi. Kama mnakumbuka 2024, the reason as to why wananchi walienda kwa streets wakaandamana kupinga ule mswada wa bajeti wa 2024 ni kwa sababu wananchi hawakuwa wameshirikishwa. Lakini kama umeweza kumsikiliza Rais William Ruto hapo, amesema kwamba wanahitaji katiba ambayo itafanya serikali kufanya kazi bila ya kushirikisha wananchi. You know, Public participation ni jambo ambalo ni nzuri. Imagine a situation whereby serikali inataka kuimpeach a deputy president, wabunge wanataka kuimpeach the sitting president. They must first of all consult Kenyans.
Okay, public participation means to me that I have the voice to speak as an individual, and also the people also have a voice, and it's important that they are being heard because they are the choice. Yes. Why is it important too? Okay, it's important because the government needs to listen to the people, because the people is the government. Because without the people, there's no government.
Sasa William Ruto anasema kwamba walete katiba ambayo itatoa kipengele kipindi ambapo maybe serikali inataka kuimpeach deputy president, inataka kuimpeach speaker, inataka kuimpeach the sitting president, eti sio lazima wananchi waweze kushirikishwa.
Mi kama ningekuwa president, singe focus on the vision yenye nataka kutengeneza hiyo.
Actually, take away ni 2060 because hata kama 2030 yenyewe bado tujamaliza. So inafaa tu kwanza tumalizane na 2030 ndio tukifika, acha tuseme tu, in fact hata inafaa kwanza tumalizane na sahi, we live at the moment. Tuambia tunaishi 2060. 2060 before tufike huko.
Kuambia story za 2060 hujui kama utafika. Hata yeye hatajua kama atakuwa. So it doesn't make sense. Ongea kitu na happen kesho ama yenye inaendelea ku happen now.
It's good to have a vision, but before you prepare for another vision, you create another vision, you have to look first. What made us not to achieve the previous one? Unaona? Nini ilifanya tu kufaulu na ile ya kwanza? Mimi siwezi, let's say for example, mimi nataka kujenga nyumba na naona sijajenga nyumba vilikuwa nimepanga. Sitaangalia kwanza nini ilifanya sikujenga ile ya kwanza.
Na by the way, umesikia vile anakopa. So before tufike 2060 tutakuwa na madeni zinatoshana aje? Piga tu hiyo hesabu. Usikia 3.1 billion. So before tufike 2060 tutakuwa na, yani tutakuwa tunakaa tunafanyia nchi zingine kazi.
The president has to work on education. Education is collapsing very badly. Very badly. Ningekuwa tu yeye, the way you know developed countries vile wanafanyanga, president akichaguliwa unakuwa na vitu mbili yenye una focus. You remember like Obama, he said, "I want to focus on employment na healthcare." And that's why Americans love him. No, I focus on those two things and they worked for him. So president kama angekuwa tu mtu mwenye he loves this country the way he usually says, education, health and security, those two things. Hizi vitu zingine they just fall in play.
That is the reason as to why Kenyans have rejected President Ruto's speech online. Angalia kwenye mitandao the way wananchi wana reject hiyo hotuba ya rais.
Vile tunaongea na nyinyi, NHIF, watu wanaenda hospitali wanashindwa kutibiwa. Lakini kitu nataka kusema, I have never seen stupid MPs who can go to the parliament. Hata MP.
Order, order, order.
Ah, tulia. Let me speak. Let me speak. Wacha niongee.
Order, order, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Haya, haya.
Let me finish my point.
Haya, haya, haya. Sasa wewe kijana kutoka Embakasi East. Sasa wewe unaniona kama mjinga sana.
Haya.
Imagine at a situation whereby serikali inataka kuuza shares zake. Mfano, wanataka kuuza kampuni ya Safaricom, wanataka kuuza KICC, wanataka kuuza Kenya Pipeline kuelekea kwa wawekezaji. Na kabla serikali iweze kuuza, mtazamaji wangu, kulingana na katiba ya sasa hivi, inahitaji serikali iweze kushirikisha umma, public participation.
Opinion yangu kama Caroline Chemto, kama Caroline Chemto, hakuna mwenye anabaki, hakuna mwenye anabaki. Wewe ma MP wakipitisha kwa parliament wanakula, hakuna mwenye anabaki, na ikiwezekana pia ma MP waende, hata ma MP waende, hata magavana waende.
Lakini Rais William Ruto umesikiza hapo hivyo akisema kwamba wanahitaji katiba ambayo haitaruhusu serikali kupata maoni ya wananchi, kumaanisha hawa majamaa wanatupangia mabaya. Kumaanisha mtazamaji wangu, these leaders they want to make Kenya to be a dictatorial state. Yani Kasongo is saying he is tired of consulting the people and he wants to do away with the public participation. Remember, sovereign power should belong to the, yani he wants sovereign power to belong to the president and not the people. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Upande mwingine nilimsikia Rais William Ruto akisema kwamba Kenya is big than elections. Anazungumza mambo hayo kipindi ambapo tunaelekea uchaguzi ujao. Anasema kwamba elections is the reason why we have not achieved our targets. Remember, this is the man in 2022 campaigns alisema kwamba tatizo sio viongozi, tatizo ni mtu ama tatizo ni Wakenya kuchagua viongozi ambao hawana akili. Anasema eti kwamba Wakenya wamekuwa wakichagua viongozi ambao hawakukuwa na maono mazuri kwa wananchi. Akawaambia wananchi wamjaribu yeye alete mabadiliko. Why is it that tumefika kipindi ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, William Ruto anatuambia kwamba Kenya is big than elections. Eti kwamba elections is the reason why we have not achieved our targets. Kwa hii miaka 4 ambayo amekuwa madarakani, William Ruto amekuwa akipiga kampeni. Sasa imesalia chini ya siku 360, William Ruto amekumbuka kwamba hajaweza kuachieve yale ambayo aliweza kuahidi wananchi. Na sasa anatuambia kwamba uchaguzi ndio umefanya hajaweza kutimiza yale ambayo alikuwa amewaahidi wananchi. Seriously?
This being a year where we are going into politics, maybe this should not be the opportunity for us. Now, I want to tell them, Kenya is bigger than any election. For far too long, we have made elections to look like it is a matter of life and death. It is not. Yes, it is important. And the reason why we have not achieved some of our targets is because we have made our plans not with the foresight of the future, not thinking about the next generation, but simply thinking about the next election. And that is how we haven't met some of our targets. And I speak from a position of knowledge, and I speak from a position of experience.
Sometimes wapenzi watazamaji, ninaangalia Rais William Ruto mpaka ninajiuliza, does President Ruto listen to himself kipindi ambapo anazungumza? Let me ask you ladies and gentlemen, ni jinsi gani uchaguzi umeweza kuzuia Rais William Ruto kutotekeleza wajibu wake kama rais? Kwa sababu this is the man who told Kenyans that he needs only 5 years to transform Kenya.
Tumekuwa na mjadala inayosema ambaye rais wetu alituambia yake 10 na ya Ruto 10, si ndio? Lakini mimi sitaki 10 saa hii, nataka tuandikiane kwanza hii mkataba ya miaka 5, Eh? Nikifaulu kwa hii miaka 5 muniongezee, lakini nikianguka kwa hii miaka 5 mtafute mtu mwingine.
Imefika kipindi ambapo Wakenya wanapaswa sasa kuangalia yale ambayo ameyafanya kwa hii miaka 5 ama miaka 4 ili waweze kuona iwapo watamuongeza miaka mingine au wachague kiongozi mwingine. Is now telling Kenyans that Kenya is big than elections.
Kenya is bigger than any election. For far too long, we have made elections to look like it is a matter of life and death. It is not. Yes, it is important. And the reason why we have not achieved some of our targets is because we have made our plans not with the foresight of the future, not thinking about the next generation, but simply thinking about the next election.
So should we do away with elections? Je, tunapaswa kuondoa uchaguzi huu ambao tumekuwa tukifanya kwa miaka 5? Je, imefika kipindi ambapo Wakenya wanapaswa kuweka William Ruto kwenye ratili, waone kile ambacho amekifanya? Anataka kutuambia kwamba uchaguzi sio lazima, eti uchaguzi ndio umefanya viongozi wengi hawajaweza kutimiza yale ambayo walikuwa wamelenga. Sasa ninaomba muweze kunielewesha wale watu ambao mnasema two term, naomba muweze kunifanya ili niweze kuelewa ni jinsi gani ambavyo uchaguzi umefanya Rais William Ruto hajaweza kutimiza ahadi zake za kampeni.
And that's why akiwa huko Naivasha alikuwa anasema ya kwamba they must win that election, meaning that yeye ako na plan after that election, ako na plan. Ulisikia akisema yeye anahesabu before afike miaka 90. Eh? Akasema he should be long term. Hapo kuna message yenye iko. So dear Kenyans, huu msee wenu yeye anataka hii katiba ibadilishwe. In other words, anataka kuondoa the term limits. In other words, anataka akae pale milele na milele kama Museveni. If that is what you want, endelea kusema hiyo two term yako. Na Raila mwenyewe alikuwa anapigania kukuwa na rotational presidency mpaka ndo ikaekwa the maximum should be 10 years. Nani aliroga nyinyi? Nonsense.
Make me understand please. Because I do not understand how the elections are making the presidents not to fulfill their campaign promises, not to fulfill their campaign targets. William Ruto thinks that we are so stupid. William Ruto thinks that tunaweza tukadanganywa namna ambavyo aliweza kutudanganya 2022. No. Hapana. This time around Kenyans are mature. We cannot lie to. May God bless you. Hiyo hotuba nayo wananchi wameweza kuikataa. Wananchi wamesema hivi: he has been on top of cars for the last 4 years. What is he talking about? That Kenya is bigger than elections. Mwingine akasema hivi kuhusu mambo ya katiba mpya, and someone is clapping to him when he says that he needs to do away with public participation. Mwingine akasema kwamba does he listen to himself? Mkenya mwingine akauliza, so are we going forward or are we turning back? Mwingine akauliza hivi, so you want to do away with the so-called public participation? This is so dangerous if the people voice in national matters will be rendered nothing.
We do not need a new constitution. We need to implement our constitution. Yes, at the moment Kenyans do not need the new constitution. Wakenya wanataka mabarabara, Wakenya wanataka education, Wakenya wanataka kazi. Sio kwanza kutuambia mambo ya new constitution. May God bless you. Naona mkiambiwa 2027 kwamba tunahitaji katiba mpya, katiba ambayo sijui inaleta inclusion, katiba ambayo sijui inaleta nyof nyof. May God bless you.